Ndugu yangu msikilizaji wa channel ya John Mayila, leo nataka nikufundishe mpango wa biashara. Watu wengi wamekuwa wakifanya biashara na kujikuta wanapata hasara kwa kutokujua na kufahamu baadhi ya mambo machache. Sasa tuanzane na mpango wa biashara. Mtu anaposema mpango wa biashara, wewe unaelewa nini? Kwa kawaida mpango wa biashara ni hatua inayofafanua malengo. Haya malengo yanaweza kuwa ya muda mrefu au ya muda mfupi. Mikakati ya biashara au masoko unayotamani kuyafikia ili kukuza au kuendeleza biashara yako. Kwa hiyo ili biashara yako iweze kukua, lazima uwe na malengo. Tategemeana sasa, yani malengo ni ya muda mrefu au ni ya muda mfupi, na lazima ujue ya kwamba masoko ya biashara yangu ni yapi. Lazima uendeleze biashara yako, sio idumae. Na kuna kitu kingine cha muhimu hapa kwenye mpango wa biashara. Umuhimu wa mpango wa biashara. Lazima ujue kwamba mpango wako umuhimu wake uko wapi. Pointi ya kwanza, inatusaidia kujua jinsi gani biashara yetu inakuwa. Lazima ujue biashara yako inavyokuwa, inaendeleaje. Je, hii biashara yangu nikisema nimlipe mfanyakazi, naweza nikamlipa mfanyakazi na nikalipa tozo nyingine? Hutusaidia pia kujua kama tunafikia malengo yetu ya biashara. Ndugu yangu msikilizaji, lazima unapofanya biashara uangalie kama kuna malengo unayafikia. Sio ufanye biashara ya hasara. Fanya biashara kwa malengo. Na hapa pointi hii inatusaidia kujua kama malengo yetu tunayafikia. Na pointi nyingine inasaidia kupata mkopo. Umuhimu wa mpango wa biashara, lazima unapokuwa na mpango wako mzuri umeuandika vizuri, lazima unapopeleka kwenye taasisi zinazotoa mikopo, wakiona mpango wako na malengo yako, lazima watakupa mkopo. Na pointi nyingine inasaidia kupata wawekezaji au wafadhili. Umuhimu wa mpango wa biashara. Unapokuwa umeupanga mpango wako vizuri wa biashara, utapata wawekezaji, utapata watu wa kukudhamini. Hivyo. Lakini pia katika mpango wa biashara kuna aina. Hapa tuna aina nyingi, lakini sisi tunaangalia aina ngapi? Aina mbili. Kuna biashara mpya na mpango wa biashara iliyopo. Biashara mpya ni ile biashara ambayo imeanza. Lakini biashara iliyopo maana yake ni ile biashara ambayo ulikuwa ukifanya kila siku. Hapo tumeelewa? Ehe. Hasa hapo kwenye hivi vitu kuna vipengele vya mpango wa biashara. Viko vipengele vya mpango wa biashara. Leo tutapiga vipengele vitano tu. Siku nyingine tutaendelea na vipengele vitakavyobaki. Kipengele cha kwanza, muhtasari wa utendaji. Unapokuwa na mpango wako wa biashara, lazima uwe na muhtasari wa utendaji. Ambao muhtasari wa utendaji unaelezea kwa ufupi biashara yako, nini unachouza na soko unalolenga. Huwezi kuwa mfanyabiashara ambaye hujui unachouza. Hiyo kitu haiko. Lazima unapokuwa mfanyabiashara lazima uwe na target kwamba hapa nauza nini, kwa shilingi ngapi na kwa soko gani, ili uweze kupata nini? Mafanikio. Kitu kingine, eleza malengo ya biashara yako. Huwezi fanya biashara tu from nowhere. Kuna wengine wanafanya biashara ya muda mfupi kulingana na mazingira. Ameona kuna kongamano sehemu fulani, anaamua kuweka idea ya biashara kwamba kwenye kongamano lile niwe nachoma nini, niwe nauza mahindi ya kuchoma. Hiyo ni biashara. Kongamano likiisha, biashara yake imefanya imeisha, maana yake ina muda mfupi. Na lazima kuna biashara ya muda mrefu, kwamba angalia hii sehemu naweza nikafanya biashara yangu ya muda mrefu. Kitu kingine, kuna fursa kwenye biashara yako. Lazima uangalie fursa kwamba kwenye hii biashara kuna fursa nyingine ipi inafunguka.
Kwa lazima ufanye biashara ukiwa unaelewa vitu kama hivyo. Pointi ya pili, maelezo ya biashara. Lazima uwe na maelezo ya biashara yako ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa. Ambapo kuna mahali biashara yako ilipo, ikiwemo jina la biashara. Jina la biashara ni kitu kizuri sana, kinakutambulisha wewe kwamba brand yako ya biashara ni ipi. Umeona eh? Kwa lazima ujue mahali biashara yako ilipo, kama hiyo mahali ilipo ni nzuri, ni sehemu nzuri, inalipa, inakupa wateja muda mwafaka, wateja wako. Kitu kingine hapa, historia fupi ya biashara yako. Hii huwa ni kwa ufupi. Ikiwa biashara yako iko tayari, eleza picha biashara yako kama ni biashara mpya. Hivi ni vitu vya kuzingatia. Lakini pia muundo wa biashara yako ukoje? Biashara yako iko kisheria au rasmi? Lazima uzingatie. Kama iko kisheria useme, kama iko rasmi useme. Maelezo ya biashara yako au ni maelezo ya biashara yako, si maelezo ya vitu vingine. Lakini pointi ya tatu, mchanganuo wa bidhaa yako au huduma unayotoa. Lazima uwe na mchanganuo wa bidhaa yako ndugu yangu, na huduma yako unayoitoa lazima iwe huduma nzuri. Mwingine mteja anaingia kwake anakuwa na yeye ana chat tu kwenye simu, hana ule umuhimu wa kupokea mteja, haoni umuhimu. Anategemea wewe utafanikiwa vipi, kitu ambacho hakiwezekani. Hapa unaeleza kiundani zaidi bidhaa au huduma, kwamba unauza bidhaa gani na huduma yako unayoitoa ni huduma gani. Lakini pia eleza ina faida gani kwa wateja wako. Kila biashara lazima iwe na faida. Unapofanya biashara lazima uangalie biashara yako ina faida gani. Sio unafanya biashara tu kwa sababu fulani anafanya biashara na mimi ngoja nifanye. No, hapo unakwama. Eleza sifa za bidhaa yako. Lazima bidhaa yako uipe sifa. Lazima uipambe biashara yako. Lazima pia eleza faida ya soko lako. Lazima ueleze faida ya lile soko unalofanyia biashara, kama linakulipa au halikulipi, ujue vitu kama hivyo, au sio msikilizaji? Aya, mipango ulionayo ya kuboresha huduma au bidhaa yako. Lazima uwe na mipango ya kuboresha biashara yako, ya kuboresha bidhaa yako kulingana na muonekano wa biashara yako jinsi inavyokwenda. Lakini pointi nyingine ya nne, uchambuzi wa masoko. Uchambuzi wa masoko hii ikoje? Eleza soko ulilolenga ikiwemo ukubwa na uhitaji wa soko hilo. Lazima uangalie soko kwamba aha, mimi nataka kufanyia biashara soko fulani. Lakini pia eleza mwelekeo wa soko na jinsi unavyotumia fursa. Lazima uangalie fursa zilizopo kwenye ile soko ili kuweza kupata mafanikio. Taja washindani wako na jinsi utakavyoweza kutawala soko kiushindani nao. Manake lazima kwenye ile soko uangalie washindani wako, wale watu ambao ni washindani wale lazima uwe nao, uweze kuangalia wanafanyaje biashara. Lakini pointi ya mwisho ambayo tutaishia kwa siku ya leo, mikakati ya mauzo. Eleza mikakati ulionayo kwenye kuuza. Lazima mikakati hapa iwepo. Hapa tunaenda kuzungumzia vitu ambavyo vinakusaidia kutangaza biashara yako. Hapa kuna matangazo na jinsi huduma za au bidhaa inaweza kumfikia mteja kwa urahisi. Kwa wengine wanakuwa na matangazo, wanaweka matangazo kwenye vyombo vya habari, kwenye makanisa mbalimbali, kwenye mabango, kwenye vipeperushi.
Kwenye mitandao ya kijamii. Lazima biashara yako uweze kuipromote kwamba inapatikana vipi na uweke brandi ya biashara yako. Ndugu yangu msikilizaji wa chaneli ya John Mayila, kwa leo naomba tusie hapa. Kipindi kingine tutaangalia pointi ya sita. Pointi ya sita ya vipengele vya mpango wa biashara. Usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kucomment ili uendelee kuwa wa kwanza kupata masomo haya ya biashara. Mungu akubariki. Amen.